Mimi naitwa Loni Ken bwana, leo nimetembelea pande za Masaki hivi kukutana na msanii ambaye anaitwa Leopard Poems ambaye ndio anaiti tuseme hivyo. Mambo vipi?
Yeah, fresh inakuwaje present?
Kama kawa?
Yeah, fresh mwanangu.
Naona vyeni vingi nini mzee baba umetisha.
Yeah. Kuwaka ndo kawaida yetu, nadhani unanielewa.
Yeah. Sasa hapa nimekuja leo tuzungumzie issue ambayo kwa sasa hivi ina trendi. Wasanii wameonekana Diamond Platnumz, Harmonize wameelekea Marekani kufanya show yao, ila kumekuwa na vijembe vijembe fulani hivi kwamba huyu hajajaza, huyu amejaza. Wewe unaongeleaje?
Yeah, unajua mi kwanza cha kwanza kabisa nitaanza na ku appreciate sana. Ni wasanii ambao wamejitolea kwanza kwenda kulitangaza taifa letu. Unajua mziki wetu kama tukiwa wote ni waoga bila kujitoa. Harmonize of course, japo hata kama show zake hajazi, Diamond hawajazi vile, lakini ni watu ambao wamejitolea kwenda kututangaza sisi wa Afrika huko nchi za wenzetu.
Kama wewe siku ya kwanza ile unasikia bwana Konde Boy amechaguliwa kwenda kuperform katika huko nje, wewe ulifeel vipi yani kwamba Konde Boy?
Ya, ni kitu ambacho unajua mimi ni msanii ambaye kwanza sina chuki na sina beef na msanii yoyote, na napenda kila msanii hata awe Mwafrika awe nani, napenda sana sana. Sababu gani? Unajua sisi ni Watanzania wote ni wamoja, ushaelewa vizuri. Maana unajua tufanye muziki kama wa Nigeria. Wa Nigeria ni watu fulani ambao hawana mabifu kwanza. Maanake wakipata mwaliko vile lazima wahudhurie kwa wote. Yaani hawaangaliagi bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio muziki ambao tunatafuta sisi pia Watanzania huo. Kwa hiyo mimi niliposikia bwana Harmonize kaenda kufanya show mbele huko nilifurahi sana.
Nahisi kwa nini Alikiba sio Alikiba, Harmonize, Diamond, Alikiba ana nini cha tofauti na hao wengine?
Yeah, of course unajua muziki naweza nikasema kwamba muziki ni jinsi wewe unavyopenda kusambaza, ushaona vizuri. Usambazaji wa nyimbo za Alikiba hajasambaza sana, hajabezi. Unajua ndio maana hawezi kwenda kufanya Marekani. Ni mtu ambaye anajua kabisa bwana sina mashabiki kule, unajua, lakini na yeye ana sehemu zake kusema bwana mimi naenda zangu kufanya labda Oman, Oman akienda pale Alikiba anajaza, akienda South Africa anajaza, akienda wapi anajaza, ana sehemu zake na ambao anazitime, unajua ni vile.
Harmonize tuliona ame appreciate kwamba akapost ile cover ya album ya Bwana King. Wewe kwako yani kama msanii yani ulifeel vipi kwamba Harmonize kapost kweli mziki wetu sasa hivi beef beef hizi nini hamna, yani ulifeel vipi?
Ya, hiyo ni kweli, ujue ndo muziki ambao tunaotafuta sisi wa Tanzania pia. Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unajua kama tutaishi vile na uhakika kabisa muziki wetu utaenda mbali sana, na wasanii wale wa hali ya chini zaidi nadhani watafanya vizuri zaidi pia, sababu tutakuwa na ushikamano sana kwenye muziki wetu.
Katika album ya Bwana King, ngoma ipi ambayo imekugusa na uzinduzi wao ulivyoangalia umepata uzoefu gani kwamba na mimi nikija bwana nitatamani nifanye hivi, au kwamba Alikiba kafanya hivi? Kipi yani kimekupendeza zaidi, yani kimekuvutia katika uzinduzi wa album, kuanzia album mpaka nyimbo?
Yeah, unajua Bwana Ali ni mtu fulani ambaye ni mwanamuziki ambaye anaimba muziki wa vijembe sana, unajua. Kwa hiyo kwenye albamu yake kuna ngoma moja inaitwa Give Me That. Sa Give Me That ni ngoma fulani ambaye ameimba, kama kuna mstari mmoja ambao umenikosha sana, sema mwambie Bwana Panya sisi tumevuka mipaka, sijui atamiliki akili yangu mpaka nini, alivojaa kama wako wawili. Maanake ni mtu fulani ambaye ameingiza watu wawili pale, kaingiza kama anamwimbia demu, kumbe kamuingiza mtu fulani ambaye ni msanii kamuimba pia. Maana panya, sema kumbuka kipindi cha nyuma kuna panya fulani.
Panya watali.
Kwa hiyo hapo Bwana Ali ana vijembe fulani, lakini pia vile vijembe vinatusaidia sisi wasanii tuweze kufanyaje, tuweze kujituma katika utunzi wetu wa nyimbo. Sawa vizuri. Hiyo ni idea nzuri sana kuweza kumtungia mwenzako nyimbo. Yaani jinsi anavyoonekana, the way anavyoonekana unamtungia mstari, vile ndo muziki wetu utazidi kukua zaidi.
Ya issue ya Diamond ulisikia ile na Tanasha kwamba Diamond alimuita Tanasha kwenye ile nyimbo ya Naanzaje, ila Tanasha akaikataa kwamba kusema kwamba hatokubali kutumika. Ile ilikuwa katika uzinduzi wa album ya King huko Kenya. We ile sijui kama uliiona, kama wewe ulifeel vipi kwamba Tanasha kwa ajili gani kaongea ile kwenye album, ndo kitu kinachotrend sasa hivi.
Unajua mtoto wa kike, watoto wa kike bwana, na pia mahusiano bwana, mahusiano yale watu wawili waliozaa manake wanaweza akasemana leo, kesho wakikutana, afu isitoshe pia wote wana muziki. Naweza akisemana leo, akasemana leo, kesho wakikutana na wenzetu wanacheka, alafu tukaingilia sisi tutaonekana sisi wajinga wote. Alafu pia mtoto wa kike tunajua pale alikuwa amepata mwaliko na aliyemwalika ni mwanaume pia naye. Unajua lazima ajioshe ili aweze kupata kitu fulani, unajua ile.
Bwana we ni shemeji kwa Simba bwana, nasikia habari habari.
Yeah, of course hiyo issue nilikutana nayo mtandaoni Zuchu. Unajua mimi Zuchu ni mtu ambaye niko naye ukaribu sana. Isha, yani before hata hajaanza muziki. Mimi Zuchu nilikuwa najua naye, naona naye, tunapigana simu, safi, tunawasiliana vizuri. Kwa kwenye mambo upande wa nini wa mahusiano, hilo ni watu tu wamezusha. Unajua mfano kama wewe ukawa sasa hivi na ukaribu na mtu fulani, mtoto wa kike, mnapeana idea, mnapiga story, mnapigiana simu, msalimiana kwenye simu, unajua, afu mwenzako akaja akachukulia sehemu fulani akaenda hatua fulani hivi. Ukija kuwasiliana naye tena lazima wabongo wazushe kitu. Unajua wabongo walivyo.
Kwa hiyo yule ni rafiki yako au mpo kwenye mahusiano?
Hapana, that is my best. Hiyo ni rafiki yangu kabisa, really, yani rafiki yangu tu wa karibu, tunapigana story, tunapigana simu, tunawasiliana safi, tunafanya vitu vizuri, tunasaidiana idea, safi kabisa.
Kwa hiyo zile issue tuseme ni za uongo kwamba unatoka na Zuchu.
Hapana, sio kweli, sio kimapenzi, rafiki yangu tu wa kawaida.
Yeah, ulijisikiaje baada ya kusikia kwamba kahamishwa kwenye ile nyumba ya Mbezi Beach kwa kushindwa kodi?
Of course hii inatokeaga, siwezi jaji sana. Unajua bwana, mambo ya kodi ni mambo ya pesa. Alafu pia hayo sijaiona mwenye nyumba akaenda kuongea kwenye media za taifa za habari eti mtu fulani anamdai kodi. Haya, hiyo sijai kuona, labda japo sijai jaribu kuinvestigate sana kuchunguza vile, sijajua, lakini sina uhakika nayo, siwezi kulizungumzia.
Ipo Konde Boy ile nyumba aliyohama yule mzee, sasa hivi issue ina trend sana nayo kwamba anadaiwa milioni 150 amechimba, na yule mzee katika interview moja alizungumzia, na katika waandishi wa habari wengine alisema kwamba alitaka azuie hata ile kusafiri kwake Marekani kwa ajili ya show, alitaka apige na nilio stop order. Hiyo unaizungumziaje?
Ya, hiyo bwana, huwezi kujua malengo ya mwenye nyumba. Unajua mwenye nyumba bwana, huenda labda anataka naye aonekane kwamba amepangisha msanii, au huenda anataka kutangaza nyumba yake na yeye ionekane nyumba yake ni ya thamani na wasanii huwa wanapanga, unajua, ili apate, sababu ni biashara ile pale. Ushaelewa? Hatuwezi jua huenda kitu amekitengeneza yeye na Konde au kweli aidha anadaiwa kweli. Sasa hata kama anadaiwa kweli, ukiongea kwenye mtandao, sisi wasikilizaji na waangaliaji hatuna msaada kwake na hatuwezi kutoa hela yetu kwamba tumlipie Konde. Kwa hiyo issue wala siwezi kuzungumzia pia.
Yote kwa yote, tumeona Harmonize amesafiri, tumeona Konde naniliu Diamond Platnumz amesafiri. Umeona show zao na hizi?
Ya, show zao nimeziona, ila nilichotaka kuongelea pia, unajua sisi wabongo tumekuwa na kitu ambacho kinaitwa matabaka. Kuna mfano kama nani au machawa, tuseme machawa. Machawa ndo wanaharibu kila kitu, na machawa sio kuharibu. Unajua kila kitu kina advantage na kina hasara yake, kuna faida na hasara. Mfano kama machawa na faida zake na hasara zake, wamekuwa wakiharibu nini, wakiharibu. Unajua mtu kama Harmonize basi amefanya mpata mashabiki wachache.
Ya. Umeona pambano ambalo la Dullah Mbabe na yule Mkongo, Watanzania wengi yani kile kitendo kimewakasirisha. Tumeona katika peji yake wameenda wamecomment, yani vitu ambavyo havina tuseme yani havileti hamasa. Ni kama kuna wapiganaji wengine hapa Tanzania wameona ile yani watu wamejia juu sana yani kupigwa kwa Dullah Mbabe. Wewe unazungumziaje hiyo?
Of course mimi ujue mambo ya mapambano ya ngumi kwa kweli huwaga sipendagi sana kufuatilia, sio mfuatiliaji sana japo naangaliaga, sio kama siangalii, ila sifuatiliagi sana of course, sababu mimi bwana ni mtu wa muziki, mpira, vitu kama vile, unajua.
Anaogopa kupigwa ngumi huyu msanii, ila anajua fresh. Hii ni Komesha TV, tuko pande za Masaki kama kawaida, tupo na mkali Leopard Poems. Tukija katika tuzungumzie katika mziki wake, mziki wako tumeona umetoa nyimbo yako ile mpya Maendeleo yake ni vipi?
Yep, Nasema na Wewe. Ya bwana, Nasema na Wewe ni ngoma fulani. Kuniweka roho juu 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 mama, ye utaniua.
Ah,
Kujiona wewe juu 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 mama, aki utaniumbua. Ni ngoma ya ni ngoma fulani ambayo naikubali sana.
hatari.
Nasema na Wewe bwana ni ngoma ambayo imeenda kuliko ngoma zangu zote. Of course ngoma hiyo Nasema na Wewe ni ngoma ambayo imenipa hamasa kufanya ngoma kali kuliko ile. Na ndio maana nilikuwa kila siku kwenye page yangu na kuwa naahidi mashabiki zangu kwamba kuna ngoma kali ambayo inakuja zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni kama vile unajua mimi mtu wa mawe kwa mawe hivyo.
Ile video baba tumeona imetulia, imefanyikia wapi ile?
Yeah, of course ni different location Zanzibar wapi, tulikuwa tunachukua mazingira mbalimbali South Dubai hivyo. Unajua?
Umesafiri mzee wangu, mpunga upo wa kutosha
Mungu atujalia kidogo kwa ajili ya matumizi, kufanya mziki. Basi hivyo hivyo tunajimake, tunajichanga ili mradi maisha yasonge, si unajua?
na chuma nini limetulia.